Wafanyibiashara wameandaa maandamano katika soko la Bukura wakilalamikia kudorora kwa usalama. Wamelaumu maafisa wa polisi wa eneo hilo kwa utepetevu kazini. Mwanahabari wetu Lea Nelima ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hii.
Wafanyibiashara katika eneo la Bukura, kaunti ya Busia, wameandaa maandamano kufuatia utepetevu wa usalama katika eneo hilo. Hii ni baada ya kuwa na visa vya wizi, uvunjaji wa maduka na kukamatwa kwa mabawabu sita kwa majuma 4 yaliyopita.
Ilikuwa juzi, wiki 2 zimekwisha, walikata askari watatu. Last week wamekata wawili. Leo hii wamekata askari wangu.
Wafanyibiashara wamewalaumu maafisa wa polisi wa Bukura kwa utepetevu wa usalama, wakidai wanajihusisha na biashara haramu, kulewa kupindukia na kutoitika kwa wakati wanapoitwa.
Na hao polisi wamefungua biashara mingi hapo Bukura. Unakuta pools za maskari hawa. Pombe yenye inauzwa haramu ni inashikwa huko ndani ndani, inaletwa hapo inauzwa. Bangi hao ndio wanafanya biashara. Pools zote ni zao. So tumefika mahali tukasema hiyo hatuwezi vumilia zaidi hapo. Na hao watu tunataka waende walete sura mpya ambazo zitakuwa na wanatufanyia kazi ambayo wameletwa hapo kufanya.
Security officer wetu ambao wameletwa Bukura, mkubwa wao akiwa OCS na afanye kazi yake. Wizi unafanyika mara kwa mara, ng'ombe zinaibiwa, zinachinjwa tu kwa njia, maduka inapomolewa. Afisa wetu akipigiwa simu na chairman wa soko hawakuji kuangalia nini inaendelea. So leo duka limepomolewa, watu wamekatwa.
Hawa officers wa Bukura wamezembea kazi yao, wao ni nani kukatalia hapo? Exactly. When even the head of state himself anabow to the demands of Kenyans. Na ndio sababu mimi nimewaambia ya kwamba they are no longer needed there. They have outlived their usefulness.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.
Naam, kabla.